Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na polisi wa mkoa wa Ruvuma tarehe 29 mwezi huu wa 12 mwaka 2023 lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Rakesh Kato, wakati mwingine anajiita Mayele au Rasta. Huyu ana umri wa miaka 24 na anatuhumiwa kufanya tukio la mauaji ambayo yalifanyika tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2023 saa 10 jioni pale Kawe Mkwamani. Wote mnazo kumbukumbu kuwa kuna afisa wa jeshi aliyefahamika kwa jina la Deogratias Muna kwenye tarehe niliyoitaja aliuawa baada ya kushambuliwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mtuhumiwa huyu. Mtuhumiwa huyu baada ya tukio lile alitoroka, na jeshi la polisi kwa kutumia kamisheni mbalimbali za kisayansi limekuwa likimfuatilia nyendo zake akihama mkoa mmoja baada ya mwingine, na baadaye hatimaye aliweza kukamatwa mkoani Ruvuma, Songea, kwa kushirikiana na askari wa mkoa wa Ruvuma pamoja na askari wa Dar es Salaam. Hatua za kiuchunguzi na kiupelelezi za tukio hili ambalo afisa huyu wa jeshi aliuawa kwa sehemu kubwa zimekamilika na mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.